Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, hello. Mimi naitwa has_billion na hii ni HBTV. Of course leo ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tumejaliwa kuiona, Mungu ameifanya kuwa nyepesi zaidi kwangu. Imani yangu pia ni kwamba hata kwako imekuwa ni siku ambayo ni nyepesi na ni njema zaidi. Nimeamua kuja hapa kusogezea story ambayo ina pop up zaidi kwenye mitandao ya kijamii, story ambayo inahusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na EBITOKE pamoja na brother wangu YUSUPHU MLELA ambaye amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao inasemekana wanatumia muda wao mwingi zaidi kuharibu maisha ya warembo zetu, akiwemo EBITOKE ambaye hakubaliani na kile ambacho kimefanyika kwenye maisha yake. Sasa Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao tunafahamu ni wanamuziki wazuri wanaofanya kazi vizuri, wamekuwa wakiangaliwa zaidi na watu walio wengi kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya mpaka inafikia hatua watu wengine wameanza kuiga mfumo wa maisha ambayo Harmonize amekuwa akiwa nao. Kwa mfano, tunaye Goma Boy ambaye anatokea kule Kigoma, lakini pia tunaye mtu mwingine anatokea pia Dar es Salaam na ni moja kati ya watu ambao nisha kusogezea exclusive interview ambayo nilifanya naye kipindi cha Wasafi Festival. Naye pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameamua kuchukua maisha yote ya Harmonize wakayaweka kwenye mfumo wa maisha ambao yeye anaona ni sahihi zaidi kwa ajili yake. So Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao amekuwa akifanya maisha ya watu wengine zaidi kutengenezwa kwenye mfumo ambao yeye amekuwa akiuishi. Leo pia ikiwa ni mapema siku ya leo, ameweza kutumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram kuweza kufanya kitu kwa ajili ya EBITOKE, na akaamua pia kukiweka kwenye ukurasa wake huo wa Instagram kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameweza kuappreciate kile ambacho kimefanywa na EBITOKE. Kwa wale ambao hamjapata airtime ya kuweza kukutana na hiki kitu ambacho amekifanya Harmonize, basi mimi ningeomba niweze kuandikia kwa vile ambavyo yeye ameweza kukiposti, na at the end imani yangu ni kwamba pia na wewe unaweza ukafahamu ni nini ambacho alikuwa anakilenga kwenye hili jambo ambalo ameamua kuliweka hewani zaidi. Harmonize ameandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo. Mie namuita mkasi, hashtag Ebi Bondia, kiboko ya mawigi, hebu mpatie jina namba 1 ati EBITOKE. So ni moja kati ya ujumbe ambao ameweza kuandika kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, na nilivyoupata ikanibidi pia nikusogezee kwa vile ambavyo yeye alikuwa ameiweka, ili wewe na mimi pia wote kwa pamoja tuweze kufahamu ni vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. By the way, kwa wale ambao hamfahamu kile ambacho kinaendelea ni kwamba EBITOKE, hili jina la Ebi Bondia ni jina ambalo ameamua kulitumia rasmi kabisa kwenye maisha yake, na amekuwa akilitumia tokea kipindi ambacho ameanza kuingia kwenye kashikashi za YUSUPHU MLELA. Naona kila mmoja amekuwa akimuita hivyo, lakini hata yeye mwenyewe pia ameweza kuanza kulitumia mpaka kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. Labda kama ufahamu tu, ningependa kuinform kitu kimoja ya kwamba jana wakati EBITOKE alipoanza masuala ya purukushani zile za ugomvi na YUSUPHU MLELA, mara baada ya YUSUPHU MLELA kuweza kuitisha kikao na waandishi wa habari ambao walikuwa wametamani sana kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo alikuwa ameviandaa, EBITOKE aliweza kuposti picha ambayo inamuonesha ni picha mjongeo, yani video ambayo inamuonesha yeye pamoja na mwigizaji mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Kitenge Comedian, na ni picha ama video ambayo alikuwa ameishoot akiwa mazingira ya nyumbani kwao. So EBITOKE aliweza kuandika ujumbe ambao labda naomba nikusomee uweze kusikia kile ambacho alikiandika na unaweza kufahamu kile ambacho alikuwa anajaribu kukimaanisha. EBITOKE aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi:
EBITOKE in the house.
EBITOKE, hebu naomba uende juu ya kabati pale ukanichukulie gazeti uniletee.
Huh?
Mtoto, nimekwambia nenda ndani juu ya kabati uniletee gazeti.
Lale. Wewe mjomba, mbona unataka kunichukulia chukulia poa poa na kunipanda kichwani? Yaani siku hizi unanituma tuma tuma kila siku. Hivi mimi nimekuwa korogochorama, yaani unanidharau dharau tu. Unajua mimi mjomba, mimi sitaki madharau dharau. Hivi unataka kunipanda kichwani? Eh? Unataka kunipanda kichwani? Dharau nakuambia. Wewe. Jamani. Wewe mjomba, usinitume kuanzia leo. Mimi ndio kuongea na kuchafua hicho kisura.
sasa hivi ni mwendo wa vipigo tu, yani mimi ndo hashtag Ebi Bondia, hashtag Ebi Master. Akamtagi pia mtu ambaye alikuwa ameigiza naye, yani ati Kitenge Comedian, kama sehemu mojawapo ya kuweza kuashiria ni kipi ambacho alikuwa yeye amekipanga. So from this time around tunaweza tukasema kwamba EBITOKE atakuwa anatumia jina la Ebi Bondia, lakini pia hashtag Ebi Master. So itakuwa ni moja kati ya majina ambayo tunaweza tukaanza kuyaona kile inapoitwa leo na kile inapoitwa siku nyingine mpya kabisa, atakuwa anatumia kama moja ya majina ambayo yapo kwa ajili ya kumfanya aweze kukua. So Ebi Bondia na Ebi Master ndo majina yake halisi kabisa ambayo atakuwa anayatumia. Of course pia amekuwa ni mrembo ambaye ameamua kuanza kutumia mpaka comedy yake mpya kabisa, Ebi Comedy, EBITOKE Comedy, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo ameamua kuvianza rasmi kabisa kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. So
EBITOKE in the house.
EBITOKE, hebu naomba uende juu ya kabati pale ukanichukulie gazeti uniletee.
Huh?
Mtoto, nimekwambia nenda ndani juu ya kabati uniletee gazeti.
Lale. Wewe mjomba, mbona unataka kunichukulia chukulia poa poa na kunipanda kichwani? Yaani siku hizi unanituma tuma tuma kila siku. Hivi mimi nimekuwa korogochorama, yaani unanidharau dharau tu. Unajua mimi mjomba, mimi sitaki madharau dharau. Hivi unataka kunipanda kichwani? Eh? Unataka kunipanda kichwani? Dharau nakuambia. Mimi ndio Jamani.
Wewe.
Wewe mjomba, usinitume kuanzia leo. Mimi ndio kuongea na kuchafua hicho kisura.
hiyo ndo habari kamili ambayo bwana imebidi mimi nikusogezee kuhusiana na kile ambacho Harmonize amekitaja kwa upande wa EBITOKE na kile ambacho kinaendelea pia kwenye mitandao ya kijamii.
Wejaribu kuchunguzaga uno ndo linalegeza chaga, linawaokoa makahaba, linawadokoa namba saba, mtoto ya chibaba.
Sijui amechanganyikiwa na nini yule mtoto yani. Unajua mapenzi hayalazimishwi mzee. Sasa usilazimishe mapenzi yani, kama mambo ameenda ameenda. Sasa sielewi ana kichaa gani yani.
Ila ni wivu wa mapenzi, lakini nyie mliwahi kusema kwamba mna ni washikaji na nini, ni kazi na nini, hayakuwa mapenzi.
Yeah, of course ni kazi, lakini wakati mwingine kuna vitu vingine vinaweza vikatokea. Si unajua? Vitu vingine vinaweza vikatokea, lakini mtu unaweza ukachukulia so serious. Lakini labda mwenzako huwezi kujua ameipokea vipi. Kweli kwa kawaida tu, lakini kikubwa sisi tuko na present kazi kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi na hisia zote zilikuwa zimefocus katika kufanya kazi. Understand?
Ilitokea naye mkadate mara ngapi?
Mzee, kawaida sana mzee, kawaida sana yani, sio vitu vya kusema tunahesabu mara hizo, lakini ni kawaida sana mzee, kama mahusiano mengine tu, lakini ilikuwa not that much serious. Tulikuwa tunachukulia tu kawaida kwa sababu, lakini tulikuwa tumefocus na tumeweka mbele kazi. Ya, hicho ndio kilikuwa kikubwa, lakini sielewi kwa nini amenifanyia hivyo.
Sasa okay. Huyu binti mpya ambaye unaonekana naye ambaye ndio yeye kaja kumfanyia vurugu ni nani wako?
Beyonce.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.